Viz TV.
Think and dare.
Habari mpenzi mtazamaji wa Viz TV, karibu sana. Hizi ni soga za kibilionea ambazo zinaletwa nami Mwalimu Victor Ramadhani Kalinga wa Mtazamochanya Foundation, na leo katika soga za kibilionea tunakwenda kumwangazia rais wa Umoja wa Nchi za Amerika. Hapa ninamwongelea the President of United States of America, ninamwongelea Bwana Donald Trump. Najua unavyolisikia jina hilo kuna kitu kinakujia kwenye akili yako, lakini usijali, leo hatwendi kumwangazia kwenye nyanja za kisiasa, tunakwenda kumwangazia katika nyanja za kibiashara, nyanja za uwekezaji, nyanja za uthubutu, nyanja za uvumilivu na nyanja za ubilionea kwa ujumla. Kabla sijaendelea, ninakuomba sana sana sana, gusa hapo palipoandikwa subscribe, gusa hiyo alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa punde tu ambapo tunakuwa tumepakia video zetu. Sasa karibu, naomba nikulete katika maeneo sita ambayo yaliwahi kumfilisi vibaya Bwana Donald Trump. Maeneo sita. Maeneo sita ambayo yaliwahi kumfilisi vibaya Bwana Donald Trump. Twende mwaka 1991, hapo Bwana Donald Trump alipoteza Trump Taj Mahal. Ni moja ya mradi ambao yeye mwenyewe binafsi alikuwa anaita ajabu la nane la ulimwengu. Kama unavyojua ulimwengu na maajabu saba, lakini mradi huu aliuita ajabu la nane la ulimwengu. Unajua kwa nini aliita ajabu la nane la ulimwengu? Ni kwa sababu ni moja ya mradi ambao aliwekeza fedha nyingi, ni moja ya mradi ambao ulikuwa ni mkubwa sana ulimwenguni, ni moja ya mradi ambao uliweka rekodi ambayo haijavunjwa mpaka leo hii. Mradi huu mpaka leo upo, lakini upo chini ya uendeshaji na umiliki wa watu wengine. Mradi huu unaitwa The Hard Rock Hotel and Casino Atlantic City kama sijakosea. Lakini mwaka uliofuatia, mwaka 1992, Donald Trump huyo huyo alipata mapigo matatu. Alipoteza hoteli zake mbili na kasino moja. Aliipoteza Trump Castle Hotel, akapoteza Trump Plaza Hotel na akaja kuipoteza Trump Plaza Casino. Mwaka 2004 Trump tena huyo huyo akaja kuipoteza hoteli yake ya The Trump Marina, lakini mwaka 2009 tena Trump akaja kupoteza uwekezaji wake wa Trump Entertainment and Resorts. Hayo ndio maeneo sita ambayo Bwana Trump yaliwahi kumfilisi vibaya. Lakini pamoja na yote hayo ambayo yalimzorotesha kiuchumi, ambayo yalimporomosha katika orodha ya watu matajiri ulimwenguni, Bwana Donald Trump alipigana na kurejea katika orodha ya mabilionea, orodha ya watu matajiri zaidi ulimwenguni, na sasa ana utajiri wa dolari bilioni 2.1 za Kimarekani, ni sawa sawa na trilioni 4.8 za Kitanzania. Utajiri huu ni mara mbili ya utajiri wa tajiri wa Afrika Mashariki Bwana Mohamed Dewji. Lakini kitu ambacho unapaswa kukijua, Donald Trump anatupwa mbali na hasimu wake Kim Jong Un, kwa sababu Kim Jong Un anamiliki utajiri wa dola bilioni 5 za Kimarekani. Mimi ni kushukuru sana, tukutane tena wasaa mwingine kwenye soga hizi za kibilionea. Kumbuka utakuwa unaletewa soga hizi kila juma, lakini kumbuka kila siku tuna video za kuhamasishana, za kufufuliana hali za uthubutu ndani yetu, na imani na wewe unaweza. Lakini kitu ambacho unapaswa kujifunza kutoka kwa Donald Trump kwamba hutakiwi kukata tamaa. Kumbuka hayo yote yametokea kwa Donald Trump kipindi hata ambacho bado hajawa rais kama alivyo leo hii. Kwa hiyo usiache kuthubutu, usiache kuamini, kwa sababu huwezi kujua kesho yako imebeba nini. Nikushukuru sana, tukutane tena wasaa mwingine. Asante sana.
Asante kwa kutazama. Ninakuomba usubscribe, ulike, ucomment na ikiwezekana share na marafiki.